Andiko, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote yatakujia.
Naam.
Hiyo Mathayo 6 mstari wa 33 inasema tafuta kwanza Mungu mengine yote yatakujia. Sulemani katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza anatuambia yeye Mungu alimtokea akamwambia omba lolote.
Naam. Naam.
Sulemani hakuomba pesa, hakuomba kwamba wateja waje kwenye duka, hapana.
Naam. Ndio.
Acha nikusomea andiko hilo. Mambo ya Nyakati sura ya Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 tu nikusomea hapa, nitaruka kidogo.
Ndio.
Maandiko yanasema usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Sasa njoo mstari wa 12 hapa. Mungu anajibu nini kwenye maombi ya Sulemani?
Ndio.
Hapo Sulemani mstari wa 10 anasema kwamba basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Sulemani anaomba maarifa.
Ndio.
Unatakiwa uombe Mungu akupe maarifa. Maarifa hayaambatani na mzinzi yoyote.
Naam.
Maandiko yanasema azinie hana akili.
Ndio.
Nakwambia, ndio maana unakuta mfano yule ndugu, yeye anakuambia wateja hawaji, mali na dukani kwake imejaa pesa iko hiyo, lakini anaona bado haitoshi. Yule ndugu alichokosa ni ukweli wa mwanadamu.
Ndio. Naam.
Umeambiwa ukizini huna akili kabisa, azinia hana akili. Utakuwa na kitu lakini utaona bado hakitoshi.
Naam.
Ni kutokuwa na akili hiyo.
Ni kweli.
Maandiko hapa yanatuambia Sulemani aliomba akili na maarifa, ajue namna ya kuhukumu kwa haki.
Naam. Ndio. Naam.
Hapa anajibiwa, Mungu anamwambia mstari wa 12, hii nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza, sasa mstari wa 12, maandiko yanasema basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme.
Ndio. Naam. Amen. Ndio. Naam.
Utapewa ila Mungu anachokitaka hata akikupa.
Ndio.
Ndio maana unakuta mtu una 100,000, moyo wako unakuambia hapana, haitoshi, bado nataka na ile pale. Mimi niliyekuwa nalipwa mshahara kwa mwezi, lakini bado nilikuwa nachukua rushwa za watu. Unaona haitoshi. Ukiwa mzinzi, kwa sababu nilikuwa mzinzi wa kutupa, unaona hayatoshi.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo mwanadamu nje na Mungu, moyo hautatulia kamwe mpaka unaingia kaburini, unakuta unatembea.
Kweli, kweli, kweli. Naam.
Ndio maana unakuta mwanadamu mwingine unakutwa na ajali, unaweza ukavunjika hata mguu, unaweza ukapata madhira ambayo kiukweli ukasema hapa ni Mungu tu ameninusuru, lakini mwisho wa siku ukachukulia kawaida.
Ndio. Naam. Naam.
Nikwambie Mungu sio wa kawaida.
Naam.
Ndio maana hata tukienda kwenye misiba hauwezi kumkuta kule kuna mtu amevaa namna ambayo haifai.
Ndio. Sio rahisi.
Wanavaa visketi na vimini wanapokwenda misibani, mbona wanajipamba kwa heshima?
Sio rahisi.
Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu yuko kila ambacho unakuwepo. Niishie kukuambia mtu wa Mungu, unamtaka Mungu kuliko kingine chochote.
Ndio. Naam.
Tamanio langu na maisha yangu, nimeamua kufuatana na uhalisia wa mwanadamu alivyotakiwa kuumbwa.
Naam.
Kweli sijafika, ndio maana hata ikipita siku sijaomba inavyopaswa, namna fulani fulani mbaya ya ufahamu na kumwona mwanadamu mwanamke amevaa kanguo cha kutamanika kwa mwanaume kuzini naye, unaweza kutaka moyo wako ukakalipuka, kama ambavyo zamani zile ilikuwa ni kumtamani na kuanza kumfuatilia nimpataje kuzini naye.
Naam.
Lakini leo naishi maisha ambayo Kila siku lazima nikae mbele za Mungu.
Naam.
Nimwambie Mungu niko hapa.
Naam.
Nikimwambia Mungu niko hapa, nahitaji msaada wako ili niweze kutenda mapenzi yako mema.
Ndio. Naam.
Nakwambia uelewe mwanadamu unamsogelea Mungu.
Naam.
Huwezi ukasema uko salama ili hali unawaza zinaa.
Ndio. Ni kweli.
Huwezi ukasema salama unayo ili hali una ubaya.
Naam. Naam.
Maandiko kwenye Thesalonike yanatuambia kwamba wakati udhanipo kuna amani, ndipo uharibifu unapokujia kwa ghafla.
Naam.
Nakwambia maisha haya yanakutaka hela ni kaka, upatikane nipatikane kwenye njia njema.
Naam.
Njia njema ni pale.